O in Giubileo, secondo l'antica tradizione biblica, ci ricorda che siamo pellegrini in questo mondo.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, madhabahu ni mahali mwafaka pa uinjilishaji mpya unaofumbatwa katika ushuhuda wa imani kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Ni mahali pa toba na uongofu wa ndani unaomwezesha mwamini kuchuchumilia wa huruma na upendo wa Mungu katika maisha kama chachu ya utimilifu na utakatifu wa maisha. Waamini wasaidiwe kufanya hija itakayowasaidia kugundua na kupyaisha tena imani yao kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Nyenzo zinazopaswa kuzingatiwa hapa ni sala, na hapa waamini wajizoeshe kusali na kuimba zaburi sanjari na maadhimisho ya sakramenti mbalimbali za kanisa, na hasa zaidi sakramenti ya Ekaristi Takatifu na upatanisho. Mapadri waliopewa dhamana ya kutoa huduma kwa mahujaji wanapaswa kuandaliwa vema na wala si watu wa kushitukizwa. Ikumbuke kwamba mchakato mzima wa uinjilishaji mpya unarutubishwa kwa njia ya matendo ya huruma kiroho na kimwili. Madhabahu pawe ni kimbilio la maskini wa kiroho na kimwili, mahali ambapo waamini wanatambua na kuonja nguvu ya Mungu inayoponya na kuokoa. Mwaka mtakatifu wa Jubilei ya miaka 100 ya madhabahu ya Bikira Maria wa Loreto yalizinduliwa tarehe 8 Desemba 2019 na Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, na kilele chake ni tarehe 10 Desemba 2021. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu Francisco kwamba matukio yote haya katika maisha na utume wa kanisa yataiwezesha neema ya Mwenyezi Mungu kutenda kazi ndani ya kanisa na kati ya waamini wake. Papa Benedikto wa 15 tarehe 24 Machi mwaka 1920 alimtangaza Bikira Maria wa Loreto kuwa ni mlinzi na mwombezi wa marubani na wasafiri wanaotumia usafiri wa anga duniani, ili katika huduma yao wawasaidie pia waamini kutamani kwenda mbinguni, hatimaye kuungana na Kristo Yesu mkombozi wa ulimwengu. Kumbe viwanja vya ndege ni mahali mwafaka pia kwa ajili ya mchakato wa uinjilishaji kutokana na ukweli kwamba kuna umati mkubwa wa watu wanaosafiri kwenda sehemu mbalimbali za dunia. Papa Benedikto wa 15 alikuwa anatimiza ombi lililotolewa na marubani wa vita kuu ya kwanza ya dunia wakimwomba amtangaze Bikira Maria wa Loreto kuwa mlinzi na mwombezi wa marubani wote duniani. Tarehe 12 Septemba mwaka 1920 kukaadhimishwa ibada kubwa ya kumtangaza Bikira Maria wa Loreto kuwa ni mlinzi na mwombezi wa marubani wote. Tarehe 28 Machi mwaka 1923 jeshi la anga nchini Italia likaanzishwa na kuwekwa chini ya ulinzi na maombezi ya Bikira Maria wa Loreto. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco tarehe 10 Desemba 2021 kama sehemu ya maadhimisho ya kufunga mwaka mtakatifu wa Jubilei ya miaka 100 ya madhabahu ya Bikira Maria wa Loreto amekutana na kusalimiana na viongozi wakuu wapiganaji wa jeshi la anga nchini Italia pamoja na familia zao. Jubilei ni tukio linalowakumbusha waamini kwamba hapa duniani wao ni mahujaji na wasafiri na kwamba wala hawana makao ya kudumu hapa duniani wala mbinguni. Kumbe jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba wanajitahidi kutunza bustani hii ya mazingira ambayo ni sehemu ya kazi ya uumbaji ambayo wamekabidhiwa na Mwenyezi Mungu ili kuitunza na kuiendeleza. Watambue kwamba Mwenyezi Mungu ameumba pia mbingu inayowasaidia kumtafakari Muumba wa mbingu anayewataka kujibidiisha kuwa wakamilifu kama Mwenyezi Mungu alivyo mkamilifu na mtakatifu. Kamwe wanajeshi wa anga wasielemewe na ubinafsi na uchoyo wao, bali wawe tayari kujiweka wazi mbele ya Mwenyezi Mungu na jirani zao kwa kujisadaka bila ya kujibakiza katika huduma ili kushuhudia ukuu na utukufu wa Mungu. Kwa njia hii maisha yao yatapaa zaidi. Baba Mtakatifu Francisco anawataka wanajeshi wa anga kuunganisha ndani ya maisha yao kile wanachotenda na jinsi walivyo, yaani watu wanaopaa kwenda juu. Wajitahidi kuwa ni wahudumu wa amani katika utume wao kwenye maeneo mbalimbali duniani. Watambue kwamba ndani mwao wanapaswa kulinda na kutunza mizizi ya Ukristo wao na kwamba wanaye Bikira Maria, mama anayewalinda na kuwaombea. Nyumba yao ni kanisa na mama ni Bikira Maria. Kutoka kwake wajifunze hasa zaidi unyenyekevu, njia inayowapeleka mbinguni. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.